Hii ndio raha ya michuano ya kombe la dunia. Kuna wadau mbalimbali ambao wataongelea mchezo huu kiunaga ubaga kati ya Argentina na Croatia. Je, ushindi waliopata Croatia walistahili au kuna mambo yamefanyika hapa ndani ya uwanja? Hizi ni maamuzi ya refa na vinginevyo. Lakini mtazamaji wa Bongo5, kuna kitu nataka nikwambie kitamu sana kwamba unaweza kushuhudia michuano hii popote pale ulipo endapo utadownload app ya Kwesse Iflix. Ni app ambayo inakuwezesha kuangalia michuano hii mwanzo mwisho, lakini huwezi kupata uhondo wote wa kombe la dunia bila kutumia line yako ya Vodacom ambayo ina vifurushi vya Kwesse Iflix. Ni vifurushi ambavyo vina bando ambalo linakuwezesha kabisa kuangalia mchezo huu mwanzo mpaka mwisho. Utaingia nyota 149 nyota 01 alama ya reli, unabonyeza okay, alafu unaenda namba 4 internet. Ukiingia internet unaenda namba 4 tena vifurushi vya video Kwesse Iflix, utachagua kifurushi unachokipenda wewe kushuhudia michuano hii mwanzo mpaka mwisho popote pale ulipo kutumia app ya Kwesse Iflix. Hebu tuwasikilize wadau mbalimbali kutoka Kinondoni, Mwananyamala kwa Mama Zakaria, maoni yao kuhusiana na mchezo huu ambao umewakutanisha wababe kutoka Amerika pamoja na wababe wengine kutoka bara la Ulaya. Nazungumzia Croatia na Argentina. Bwana, tuwasikilize wadau wanasema nini. Bwana, mambo vipi?
Safi ndugu.
Shwari, unaitwa nani?
Naitwa Ali Zaidi.
Messi.
Kwa kweli Lionel Messi naona kwa msimu huu naona bahati haikuwa upande wake kwa sababu amejitahidi kwa upande wake, timu yake na wewe inamwangusha. Wamalizie tu mchezo uliobaki basi.
Bwana, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Salim. Da, kwa kweli mechi ilikuwa nzuri sana, sema Argentina wamezidiwa sana
Unahisi wamezidiwa sehemu gani bwana Salum?
katika midfield kati pale. Luka Modric pale kawapoteza sana.
Unahisi kwenye timu ya Argentina nani wa kulaumiwa?
Pale tatizo kocha hesabu yake alivyofanya kumtoa Aguero.
Bwana Rama, mbona wanaonekana kwenye bara lako mashabiki wengi wa Argentina?
Kutokana na nini huyu Messi watu hawampendi sana kutokana na nini? Hiyo ni juhudi zake anavyojitahidi katika klabu ni tofauti katika nchi.
Hataki kujituma vizuri kama
Yaani kama hizo unaona ashabaguliwa hapo. Maana kwa mimi kwa nafsi kama ni kule kama ndo rais mwenyewe nawaambia kwanza, kijana wewe badilisha uraia. Na Croatia wamenifurahisha sana kwa kuwapiga hawa watu. Mpaka dakika sasa hivi Messi mpaka dakika sasa hivi jifikirie, hawezi akamfikia tena Cristiano kwa hapa ilivyo. Magoli mangapi sasa hivi anaongoza Cristiano? Ni 4 pekee. Huyu mwenzetu katika ndani ya mfululizo wa mechi tatu mbili ana ngapi? Hana hata moja. Ona, wewe unajifikiriaje ndani hapo? Wengi wapi watu wasema? Yaani Cristiano atakuwa juu zaidi.
Naitwa Kevin Brighton kutoka Mwananyamala.
Kevin, unauzungumziaje mchezo wa sasa hivi kati ya Argentina na Croatia?
Mchezo ulikuwa mgumu kidogo, ila Croatia ametumia nafasi walizopata na wameshinda 2-3 kwa bila. Kwa hiyo Argentina kidogo nafasi safari yako na 16 bora itakuwa ngumu.
Unahisi tatizo nini kwa Argentina?
Tatizo ni kwamba viungo na maelewano ya timu, kocha naye inachangia. Kwa hiyo ndo kitendo cha kilichowafanya waluzi na kitendo ambacho kimeniuma kwa mimi kama mimi shabiki wa Barcelona, Messi hajatupia kwa kweli inaniuma sana. Kwa sababu Barcelona kuna Messi na Messi ndio tegemezi katika Argentina, lazima ashinde ili Argentina iende kusonga mbele. Kwa hiyo Messi hajashinda, Argentina haiwezi kusonga mbele.
Messi kakuharibiaje siku leo?
Ameniharibia siku kwa sababu mtani sitoka kwa lazima nitataniwa na mashabiki wengine, hasa mashabiki wa Ronaldo.
Wanaompenda Ronaldo wanakwambiaje?
Wataniambia sina jambo kabisa. Mashabiki wa Ronaldo kama Ronaldo akinivuta mimi, naweza kiukweli itakuwa ngumu, lakini Ronaldo kama Ronaldo mimi nampa respect.
Waona mkubali Ronaldo.
Namkubali ati
Kama Ronaldo ni bora kuliko Messi.
sio kweli hiyo.
Kwa tofauti yake nini?
Tofauti wake kwamba Ronaldo, Messi ni mchezaji wa kubadilisha matokeo muda wote. Ronaldo inategemea na mechi, kwa sababu Messi kama Messi ana uzoefu na kombe la dunia, kwa sababu ameshawahi kupeleka timu yake finali.
Hapa ni Kinondoni Mwananyamala kwa Mama Zakaria. Hawa ni washabiki wa Argentina pamoja na Croatia. Tumeshuhudia game wote. Bwana ni aje? Oyo, po mwanangu, shalu sana.